Manze, Best.
Uko aje? Unafanya shughuli gani hapa Kimbo? Unaitwa nani baba?
Majina unitambua Kadeno.
Ehe.
Sina jina ingine ya mtaani, hiyo ndo jina yangu mtaani.
Na bado Deno mchezaji lakini wa soka.
Bado micheza kadanda kabubu.
Eh, unapiga timu gani mzee?
Bigo parocho pale hivyo.
Na pale majuu wewe ni timu ni shabiki wa timu gani?
Arsenal kawaida.
The Gunners, eh?
Damu ni damu ni red.
Ile ile tu. Eh. Alafu sasa na hapa nchini hapa Kenya?
Mimi natambanga tu Harambee Stars. The only one.
Mm.
Ogada, Odada.
Mm. Na sasa hapo Kimbo unapiga shughuli gani baba?
Kimbo manze mimi kina matisho hapa hivi.
Mhm.
Na bei nafuu. Mnaweza cheki.
Mm.
Amcha moyo mahali.
Mm.
Hizi ndo matisho nimekuwa nimeanika hapa hivi. Hadi ma club bana mkichambua kila kitu iko. Alafu umri wa mimi hapa hivi anakiwa anauzanga gwedhe.
Ehe.
Hiyo ndo shughuli yenye si ufanya.
Mhm.
One night tu tukisukuma siku.
Si ndio? Na alafu ikoaje sasa shughuli zikoje na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza?
Mimi hadi sina maneno.
Mm.
Hapo ni no comment bana.
Walai. Haya, usijali mzee, itakuwa fiti.
Juu kila kitu yenye nasema ushasema na watu wengine huko.
Mm. Uko nje. Kwa hivyo
Haina haja niongeze. Watu hiyo yenye wamesema imetosha.
ni ile ile. Sasa nataka leo tu ulizana maswali simple simple mbio mbio, at least tonight, alafu tukimaliza shughuli ziendelee fiti fiti, si ndio eh? Sasa ndani ya Kiswahili kuna kitu kinaitwa methali za Kiswahili eh? Kwa mfano, haraka haraka,
Hii nanga baraka.
pole pole,
Ndo mwendo.
mtoto akilia wembe.
Pewe.
Haya, mwenda pole.
Afiki.
Mwenda pole. Atafika tu.
Haya, mwenda tezi na homo,
Marejeo ngamani.
maskini akipata.
Mbwata.
Bwata.
Nataka talia mbwata.
Ndo hiyo, ndo hiyo.
Haya, sasa ndani ya Kiswahili vile vile tuna tanakali za sauti eh? Kwa mfano, nikitaka kusema mtoto analia, nasema mtoto analia kui kui kui. Umenipata eh? Sasa sasa mtoto anacheka, cheka,
Quick, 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 quick. Chekechea bana. Hiyo acheni mchezo.
alafu anguka,
Kucheka ni aje sasa? Ako nayo.
Anguka nayo.
tumbukia, nyoka.
Nyoka walai. Kunyoka, nyoka, nyoka nyururu.
Eh, haya, sasa umeumbwa ukaumbika ni Kiswahili. Kwa Kizungu tutasemaje?
Wonderfully and beautifully made.
Tutasemaje?
Hiyo ni mimi ni galis, kama watu wanajua mimi ni mwana galis.
Eh, eh. Ah, sasa
Penda wasichana sana, the wonderfully and beautifully made bana.
tuseme umeenda hospitali eh? Na shida yako ni kuhisi kizunguzungu. Sasa unataka kuambia daktari nahisi kizunguzungu. Kwa Kiingereza utamwambiaje?
Hiyo ni kizungumkuti bana.
Haya, tuseme kwa mfano eh? Sasa hivi eh? Wewe mwenyewe umejipata umekufa eh? Ni mfano tu. Umejipata umekufa. Nani atakuwa mtu wa kwanza kuambia kwamba wewe umekufa jamani? Na kwa nini atakuwa mtu wa kwanza kuambia wewe umekufa?
Hadi nimejipata nimekufa.
Eh, kwa mfano tu, nani anaweza kuwa mtu wa kwanza kuambia kwamba umeweza kukufa na kwa nini?
Devil is a liar.
Hapana. Hiyo na walai sina say. Juu umeenda umeenda.
Eh, eh,
Hadi hujuangi kwenye umeenda. Juu sija experience kifo.
eh.
Sijui kwenye mtu umeenda bana.
Sasa wewe juu unaona wewe ni mwanaume kamili. Mwanaume kamili anafaa kupata riba pin mara ngapi kwa siku na ni masaa saa ngapi na saa ngapi na saa ngapi?
Matanya maitũ ma kwaria na abithaa a borithi a gĩcigo gĩkĩ nĩ ũgũthire ihiga thutha wa maabithaa arĩa magũkoretwo mekinyĩtie kuga atĩ o matirĩ na wĩigĩrĩrĩki na matingĩhota gũkorwo makĩaria kuona ũrĩa ũbatiĩ kwaria ndanakorwo
Ile mapenzi yenye mimi natambua mazee ni kubeba mzigo. Si miti ya 250 kgs. Hiyo ni labor. Na pia inakuwa hiyo za shingo man. Hiyo za shingo.
Sasa kwa mfano tuseme umeenda mahali ukapatana na mzungu eh?
agĩũka.
Alafu akakupatia 1 million counterfeit man, unaweza fanya aje na pesa hizo zote baba? 1 million counterfeit man, unaweza fanya nini na pesa hizo zote?
Hiyo ni yangu, hiyo ni siri yangu.
Mm.
Siwezi waambia.
Mm.
Utaambia nani siri kaa hizo? 1 billion counterfeit money. Lakini nazitumia tu chini ya maji, hamwezi jua.
Eh. Daktari wa meno kwa kizungu anaitwaje? Daktari wa meno anaitwaje kwa kizungu?
Dentist.
Eh. Haya. Sasa nikuulize, mtoto ameenda zake ni kwa Kiswahili. Mtoto ameenda zake kwa kizungu tunasemaje?
The baby has gone. The baby has gone its way.
Musa alipomezwa na samaki eh? Alikaa ndani ya samaki siku ngapi? Musa alipomezwa na samaki alikaa ndani ya samaki siku ngapi?
Si haikuwa Musa.
Nani alikuwa nini?
Ilikuwa ni Jona.
Jona alikaa siku ngapi?
Ilikuwa ni siku 3 hivi ama siko sure, hiyo siko sure, lakini ni Jona, siku 3.
Iko sawa, ni siku 3, ni siku 3, ni siku 3.
Eh.
Sasa tuseme umepata bibi sasa hivi eh?
Mm. Sina plans though.
Ukishapata bibi, ni kwa mfano eh? Umeoa sasa hivi. Ukishaoa upate first son wako ni daughter, unaweza fanyaje kwa situation kama hiyo?
First son wako ni daughter.
First wangu ni daughter. Eh. Sasa hiyo ni tricky. Ndio ni kumaanisha ako na kuma na njoanga. Nakubali tu matokeo, man.
Haya, kati ya Christmas na New Year eh, ni gani huwa tuna celebrate ya kwanza? Kati ya Christmas na New Year ni gani huwa tuna celebrate ya kwanza kila mwaka?
Si ni New Year.
Kwa nini?
Hiyo ndo nasema ni the first thing inahappeningi when year begins. Eh. Christine the 25th December.
Kweli?
Eh.
Haya, unajua Bible verse gani kwa Bible? Which is your favorite Bible verse?
In the beginning
There was word.
John 3:16.
In the beginning there was word,
the word was God.
and the word was with God, and the word was God himself.
I was with God. Yeah.
Hii inakuanga Jeremiah 1 verses 5 eh?
Ni Jeremiah.
Ngĩribotera metha-inĩ ya Thee Newborn,
Bana, wewe ni Genesis, Genesis mahali.
Genesis.
rĩtwa rĩakwa nĩ Davy Thee Newborn.
Actually ni Biblia ikianza. Ndio sure, lakini Biblia ikianza.
Haya. Sasa who is the mother to your daughter? What do you call the mother to your daughter?
The mother of my daughter. Si ni bibi ya mi.
Haya, father to your mother kwa Kiswahili tutamuitaje? Father to your mother kwa Kiswahili.
Mother. The father to my mother. Huyo ni grandpa bana.
Kwa Kiswahili. Grandpa.
Eh.
Haya, brother to your mother ni nani?
Huyo ni mwankole.
Ah, na mother to your uncle?
Mother to my uncle. Huyo ni shosh.
Tumalizie sasa eh?
Yeah.
Juu sisi wote ni Wakenya wazalendo. Unaweza tupatia national anthem kwa lugha ya Kizungu? National anthem kwa lugha ya Kizungu.
Ni refu manze, naijua.
Tunataka stanza ya kwanza tu. Ya kwanza, the first stanza, national anthem.
Oh God of all creation.
Bless this our motherland nation.
Uh-huh. Actually walai walai niliamsha Kenya hapo.
Na kwa Kiswahili basi, tuende kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili sasa, kwa Kiswahili tu.
Ah.
Ee Mungu nguvu yetu.
Ama kupea kuru tuende sasa.
Ilete baraka kwetu.
Imba national anthem vizuri.
Akiwenga wana mli walai nilisahau. Kai. Hiyo kata hapo hapo wewe msinichome hivyo.
Ah, tumalizie sasa. Ah, sawa. Sawa, hatuwezi choma hiyo.
Msichome hapo.
Ah, sasa
Mtafanya Ruto nitafute.
tumalize sasa eh. Tunaomba watu kwa barabara, tunaomba sasa. Tumalize na Lord's Prayer, tunaomba. Lord's Prayer tunaomba.
Tuombeshe hiyo tumalize hiyo.
Si wewe ndio utatuombesha Lord's Prayer tumalize.
Tufunge hiyo chapter. Let's pray.
Yeah.
Manze. Acha tu nikubali mmenipata pia hadi pia mimi ni kafiri.